Mzima buheri wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV. Kipindi hewani ni Dunia Duara, sehemu pekee tutakayokupatia yale yanayojiri kitaifa, kimataifa pamoja na burudani na michezo. Langu jina ni Asia Humudi, ungana nami hapa mwanzo mpaka tutakapofikia tamati. Tukianza na yale yaliyojiri kitaifa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewataka abiria wanaotumia usafiri wa daladala ndani ya jiji kuacha tabia ya kutupa taka ovyo, badala yake wazingatie usafi ili kudhibiti uchafu wa mazingira. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Akikabidhi vibebea taka 1,000 vilivyotolewa na kampuni ya Wese Tikisa Tank kwa daladala 1,000 zinazofanya safari maeneo mbalimbali jijini hapa, Makalla amesema lengo la hatua hiyo ni kuhakikisha wananchi wanapata sehemu za kutupa taka na kuhakikisha mazingira yanakuwa salama.
Kampeni yetu tulianza mwezi wa 12 ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Ina mambo mengi, kwamba usafi unaanza na wewe katika nyumba yako, katika taasisi yako, katika mtaa wako. Kufanya usafi wa pamoja siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Haya yamefanyika. Nawapongeza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutuunga mkono, na Dar es Salaam ni jiji la sita Afrika kwa usafi sasa. Kwa hiyo tukasema usafi, tuwasaidie watu maeneo ya kutupia takataka. Nimshukuru sana Mariam wa Emblem International, amekuwa mratibu mzuri, amewezesha kampeni ya mkoa kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, amewatafuta wadau, tumeweka madastibini maeneo mbalimbali makubwa makubwa watu kutupa taka.
Aidha, RC Makalla ameelekeza madereva na utingo kuzitumia dastibini hizo kwa lengo lililokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kuwakemea abiria watakaojaribu kutupa taka nje, huku akipiga marufuku tabia ya abiria kutupa taka hovyo.
Kuna hizi daladala, mtu anakula mwindi wake, akishamaliza anatupa dirishani, anakula chungwa lake, akimaliza anatupa, na akimenya wakati mwingine anatupia miguuni kwake. Sasa tukasema tusitupe taka ovyo, tubadilike, lakini tuwasaidie. Na washukuru Wese kwa kazi kubwa mliofanya. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Mmetoa dastibini hizi za kwenye daladala 1,000, mmechangia mahali pakubwa sana. Na washukuru sana sana kwa kazi kubwa. Kwa leo tumepata dastibini 1,000, tuzitumie. Lakini kingine sasa, kama dastibini tumeweka kila stendi, kama dastibini tunaweka kila daladala, wewe ni nani usiyetuelewa ukatupa takataka ovyo? Dawa ni moja tu, tumechoka sasa. Kule Rwanda walianza kwa kuzomeana. Ukimuona mtu anatupa takataka mzomee. Mmenielewa? Wenzetu walianza hivyo, wametueleza, anasema sisi tuliona watu wagumu. Kwa hiyo ukitupa takataka watu wanakuzomea, hautopigwa lakini aibu, au sio? Huo sio ustaarabu wa kula hindi alafu unatupa gunzi ovyo. Weka kwenye dustbin, shuka nalo, angalia wapi pana dustbin, weka.
Katika hatua nyingine, Makalla ameelekeza Shirika la Uchumi na Maendeleo la Jiji la Dar es Salaam kubadili fikra na mtazamo ili shirika hilo lijiendeshe kibiashara. RC Makalla ametoa maelekezo hayo wakati wa uzinduzi wa mradi wa DDC Millennium Lounge Keko Temeke. Ametaka bodi na management ya shirika kubadilika kifikra na kimtazamo, shirika ili lijiendeshe kibiashara. Nikiripoti kutokea Dar es Salaam, Sharifa Suleiman, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewataka watu wote wanaojihusisha na sanaa kujisajili kwa mujibu wa sheria ili kuweza kuendana na matakwa ya sheria za nchi na kanuni zake za baraza hilo katika kazi zao.
Taarifa yake Akle Mkumbata inafafanua zaidi.
Baraza la Sanaa la Taifa kupitia katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Kedmon Mapana amesema kuwa kwa kuzingatia sheria ya uanzishwaji namba 23 ya mwaka 1984, marekebisho yake namba 5 ya mwaka 2019 pamoja na kanuni zake namba 43 za mwaka 2018, inawakumbusha watu wote wanaojihusisha na sanaa nchini kuzingatia matakwa ya sheria na kanuni kwa kujisajili kwa kuwa na vibali hai vya kuendesha shughuli zao.
Tunazungumza na wasanii binafsi hapa ni pamoja na wanamuziki, wanamitindo, wabunifu wa mitindo, wachongaji, wachoraji, wasanifu wa majengo, ma MC, wapambaji, ma DJ, wote hawa ni wasanii binafsi. Lakini pia tunazungumza na taasisi ambazo zinajishughulisha na mambo ya sanaa. Lakini kuna kampuni ambazo zimesajiliwa, kazi yao kubwa ni kukuza na kuendeleza sanaa nchini Tanzania. Lakini tuna vyama ambavyo vimeanzishwa kwa ajili ya jambo lote la kufanya kazi za sanaa nchini Tanzania. Lakini kuna asasi za kiraia, lakini pia kuna mashirikisho ya sanaa, lakini pia tuna taasisi za umma pia ambazo zinashughulika na mambo ya sanaa. Sio hao tu, nazungumzia pia na wamiliki wa studio za muziki, lakini pia ninazungumza na wamiliki wa music labels, wote hawa. Na hatuishii hapo tu, tuna makampuni ya biashara yanayowatumia wasanii kujitangaza. Kama tunavyojua kwamba sanaa, ukitaka biashara yako iende, visibility ni muhimu, na sanaa ndiyo njia rahisi ya kukutangaza wewe. Lakini kumbuka, wewe kama ni kampuni unawatumia wasanii kujitangaza katika kampuni yako, sheria hii inakugusa kwamba ni lazima ufuate taratibu za kumtumia huyo msanii katika kujitangaza katika biashara yako. Sheria na kanuni hizi zinawataka watajwa hao wote niliowataja kuzingatia matakwa yafuatayo. Moja, kujisajili na kuwa na vibali hai vya kuendesha shughuli za sanaa. Kwa hiyo wewe unaposema wewe ni manager, unawamanage wasanii fulani, sheria inakutaka kwamba ujisajili Baraza la Sanaa la Taifa ili uwe rasmi na uwe na kibali hai cha kufanya kazi yako. Kuwa na vibali hai vya kuendesha matukio ya sanaa kwa waandaaji wa matukio ya sanaa na matukio yanayotumia kazi za sanaa. Pia hata kama wewe unaandaa tukio, unasema kwamba bwana leo mimi namleta msanii mkubwa anatoka nchi za nje, tukio letu liko pale Mlimani City. Je, umejisajili na una kibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa? Kwa hiyo pia tunawataka walipie ada ya kuwatumia wasanii kama nilivyozungumzia. Kama wewe unatangaza biashara yako ni kampuni, lazima upate kibali cha Baraza la Sanaa Taifa kwa kumtumia yule msanii husika. Kwa hiyo hapa nazungumzia na makampuni makubwa. Nazungumzia makampuni ya Airtel, Vodacom, Tigo, wafanyabiashara maarufu tunawafahamu. Pale unapowatumia wasanii, kumbuka kwamba kuna kanuni Baraza la Sanaa la Taifa tunahitaji uzifuate. Hata kama unafanya shughuli ya mpira, kuna gemu kubwa linachezwa, lakini kama una mpango wa kuwatumia wasanii katika kuwaburudisha wale watakao kuwepo pale, kumbuka Baraza la Sanaa la Taifa linakuhitaji wewe kufika na kupata kibali cha kuwatumia hawa wasanii. Kwa hiyo kuna swala zima la kujisajili kama wewe unafanya kazi za sanaa, lakini kuna swala zima kwamba wewe haujasajiliwa Baraza la Sanaa la Taifa, labda wewe umesajili BRELA, unafanya biashara, lakini ukigusa biashara ya sanaa, Baraza la Sanaa Taifa linakuhitaji wewe kuwa na kibali cha kufanya kazi hizo. Kwa hiyo nimependa tuyafahamu haya, lakini pia wale wenye kumbi Za starehe, za sherehe. Hapa nikizungumzia kumbi za harusi, nikizungumzia night clubs, zote hizi zinatakiwa ziwe na vibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini hawa ma MC wanapoingia kusherehesha shughuli yoyote, ma MC ni wasanii, nao wote wanahitaji kuwa na usajili wa Baraza la Sanaa la Taifa.
Kwa upande mwingine, Dr. Kedmon Mapana amesema kuwa endapo itathibitika mtu ametenda kosa kwa kukiuka sheria na kanuni, zipo adhabu atakazokumbana nazo.
Utakwenda kinyume na taratibu zilizowekwa kisheria, kuna adhabu kubwa. Adhabu ya kwanza, unaweza ukatozwa faini ya papo kwa hapo isiyopungua milioni 3. Yaani wewe umeendesha tukio la tamasha kwenye kiwanja fulani, haujapata kibali cha Baraza la Sanaa la Taifa. Kama tukio ni la tamasha ambalo kama ni la bure ni 300,000 tu, lakini kama unawatoza watu kiingilio unatakiwa kulipia milioni 2. Lakini kama umeshindwa kulipia 200,000 kwenye tukio la tamasha la bure, unaweza ukatozwa faini ya milioni 3 papo kwa papo. Lakini pia unaweza kufungiwa kujishughulisha na kazi za sanaa kwa kipindi kisichopungua miezi 6 au zaidi. Lakini pia unaweza kufungiwa usajili au kufutiwa usajili. Kama wewe umesajili hapa na umeendesha matukio bila kuwa na vibali vya Baraza la Sanaa la Taifa, unaweza ukafutiwa usajili. Wewe msanii umeenda nchi za nje, hujapewa kibali cha Baraza la Sanaa la Taifa, tunaweza tukakupa adhabu au haya yote niliyoyazungumza.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Watumishi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar wanaotekeleza mradi wa ufaulu masomo ya science wametembelea vituo vya redio Mlimani na Mlimani TV ili kujifunza namna bora ya uandaaji wa habari pamoja na urushaji wa matangazo. Taarifa yake Rehema Gohage inafafanua zaidi.
Imezoeleka kwamba masomo ya sayansi ni magumu kwa wanafunzi walio wengi kutokana kuwa ufundishaji wake unahitaji vitendo zaidi kuliko nadharia. Ili kukabiliana na hali hii, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imeandaa mradi wa uboreshaji wa ufaulu wa masomo ya sayansi utakaotekelezwa kupitia vipindi mbalimbali vya redio na television. Hamisi Saidi, mfadhili wa mradi huu, na watumishi wengine kutoka Wizara ya Elimu Zanzibar wametembelea vituo vya habari Mlimani ili kujifunza namna ya uandaaji wa vipindi kwa lengo la kutekeleza mradi huu. Wamesema ziara hii itakuwa chachu ya kufanikisha lengo hili.
Tumekuja huku katika ziara hii ya kujifunza kupitia media. Kwa sasa tunafanya kazi na Wizara ya Elimu kupitia kituo cha habari katika elimu katika mradi wa Secondary Radio Education, yani elimu ya sekondari kupitia radio. Kwa hiyo kukuwa kuna uhitaji wa kuweza kujifunza ili kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa vizuri zaidi vya redio pamoja na TV. Kwa hiyo katika uhitaji huo tumekuja huku kujifunza ili tuone na wenzetu wanafanya vipi zaidi. Kwa kupitia hiyo changamoto ambazo tutaizipata huku na mafanikio, tutaweza kurudi kama wasimamizi wa mradi ili kuweza kujua changamoto gani ili kuweza kuzitatua ili mradi wetu pamoja na kituo cha habari cha elimu kiweze kuwa na uendelevu mzuri zaidi.
Toka Zanzibar moja kwa moja mpaka Mlimani TV kwa lengo la kujifunza mambo yote yanayohusiana na media, especially katika utengenezaji wa vipindi vya TV na radio, lakini pia katika urushaji wa vipindi vya TV na radio, hali kadhalika na uongozi, vipi mnaweza kumanage mpaka kufanikiwa kuweza kutengeneza na kurusha hivyo vipindi.
Itakumbukwa Agosti 3 mwaka huu, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alizindua mwongozo wa mafunzo ya sayansi kwa shule za sekondari kwa lengo la kuwajengea uwezo wa masomo ya sayansi, hisabati na Kiingereza walimu ili kuhakikisha wanatoa elimu bora inayoendana na mahitaji ya sasa. Mradi huu unatarajiwa kuchangia pakubwa azma ya serikali ya Zanzibar kuinua ufaulu wa masomo ya sayansi. Rehema Gohage, Mlimani TV, elimu kwanza.
Baraza la Habari Tanzania MCT kwa kushirikiana na ofisi ya Kamishna Mkuu wa Haki za Binadamu Kanda ya Afrika Mashariki wameandaa mafunzo ya siku 3 kuhusu tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT yanayofanyika katika hoteli ya Beaco Resort iliyopo Mbeya mjini.
Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mafunzo haya ya siku 3 yaliyoanza kutolewa jana na yatadumu hadi Novemba 18 mwaka huu ni sehemu ya maandalizi ya utoaji wa tuzo za umahiri kwa waandishi wa habari waliofanya vyema mwaka huu na zinazotarajiwa kutolewa mwaka ujao. Malengo ya mafunzo haya ni kuwajengea uwezo na kuongezea maarifa waandishi wa habari juu ya namna ya kuandika habari zenye tija kwa jamii, ambapo waandishi wa habari waliopata mafunzo haya wanasema yatawasaidia katika kuandika habari zenye ubora zinazokidhi haja ya mashindano na jamii kwa ujumla.
Kuna hongo ambayo huwa inatolea ama kuna rushwa ambayo huwa labda majaji wanapewa na waandaaji wa hizo tuzo EJAT pamoja na Baraza la Habari Tanzania MCT. Kitu ambacho waandishi wa habari wengi tunakosea ni kufuata ile misingi ya uandishi, mtu kuandika story ambayo ina mashiko, story ambayo inaweza kaigusa jamii moja kwa moja. Yaani tunaandika vitu ambavyo sisi wenyewe mtu anakuta anaanza safari hajui anaanzia wapi na anaishia wapi. Ila inapokuja swala zima ni sisi waandishi wa habari kufuata mtiririko mzuri wa story ambazo huenda hizi stories zikawa zinaigusa jamii kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa namna ambavyo walimu wametufundisha katika mafunzo haya siku 3 ni kwamba sisi waandishi pia tujitahidi katika stori zetu tuwe na masosi wa kuhusu ile story, masosi wawe wengi, sio story mpaka inaanza mpaka mwisho unakuta mtu anamhoji mtu mmoja. Lakini kitu kingine kuzingatia vitu vingine vya kuweka kwenye hiyo story ni vitu gani ambavyo vinakwenda kuwashawishi majaji moja kwa moja waone kama je, hii story ina mashiko, hii story ina mvuto mpaka wanakuja kuipitisha. Hakuna rushwa. Rushwa ni kutengeneza story yako vizuri ikawakune majaji na kuwashika na waone kama wewe una vigezo vyote vya kukupitisha kuwa mshindi. Na kitu kingine ambacho nimegundua ni kwamba waandishi wengi wa habari hatuwasilishi kazi zetu MCT ziende zikashindaniwe. Mtu anaweza kaa na kazi nzuri, lakini kutokana na kusikia sikia maneno ya hapa na pale kwamba labda kuna rushwa, mtu anakuta story nzuri lakini ameifungia ndani. Tujitokeze kwa wingi, tushiriki, tupeleke story zetu zikashindanishwe.
Asante. Jina nani?
Edith Peter.
Asante. Kituo gani?
Radio Voice Sumbawanga.
Asante.
Okay. Kwenye jambo lolote lile unapopewa zawadi ukifanya vizuri inaleta motisha kufanya kazi. Kwa hiyo hizi tuzo ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya waandishi wa habari wapambane kutengeneza kazi ambazo ni bora. Lakini kuna mambo mengi huwa yanazungumzwa kuhusiana na tuzo. Mimi mara nyingi tuzo hii watu wanaopewa tuzo huwa nawatafuta na waomba kazi zao nizisikilize, na naona tofauti kwamba wanafanya vizuri, wana haki ya kupewa tuzo. Kwa kupitia haya mafunzo wote sisi sasa tutaenda kubadilika, kwa maana tutaenda kutengeneza kazi ambazo ni bora ili tupate tuzo, na kazi yoyote ile ukipewa zawadi kwa kweli unaifanya kwa weledi.
Mmepitia wakufunzi wamesema, wameshauri vitu gani ambavyo mnaona kwamba nyinyi sasa kama wanahabari mnaweza kuifanyia kazi?
Kwa majina naitwa Michael Mwamlima, ni mwandishi wa habari kutoka mkoa wa Njombe. Na kwa hapa nilichokigundua ni kwamba hakuna rushwa yoyote kutokana na mafunzo haya ambayo yanaenda ndani ya siku 3, yataweza kuniongeza uwezo wa kufikiri na kuweza kufanya kazi ile ambayo itaenda kuwa na ushindano. Ambapo kwa sasa kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui, kupitia mafunzo haya nimeweza kuondoka na kitu, kwa sababu siwezi kutoka mtupu kulingana na mafunzo haya ambayo yameweza kufanyika ndani ya siku 3. Yataenda kutuboresha hasa sisi watu wa mikoani. Tumekuwa na changamoto nyingi ambazo tumeweza kuziwasilisha hapa, na ambapo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tuzo zile zinakuwa zinaandaliwa kwa special kwa watu maalum, lakini kutokana na mafunzo haya imeweza kuonekana kwamba ni maneno tu ya mtaani ambayo yanazungumzwa na watu tofauti tofauti ambao wanakuwa hawana lengo jema kwa sisi waandishi, ili tusiweze kushiriki katika mashindano haya. Hivyo basi natoa wito kwa waandishi wenzangu wa habari waweze kuwasilisha kazi zao, waweze kushiriki na kupata tuzo hizi.
Kupitia mafunzo hayo, waandishi wa habari wanatarajia kupata mbinu na maarifa ya kuandaa habari zenye mguso na zinazoleta suluhu ya matatizo ndani ya jamii. Ni mimi Abdi Jafari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wawakilishi wa Umoja wa Ulaya wameendelea kutoa elimu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kujiunga na programu za ufadhili wa masomo kwa nchi za Ulaya. Sharif Suleiman ana taarifa kamili.
Akizungumza na Mlimani TV, Neema Bwaira, afisa elimu Umoja wa Ulaya, amesema kuwa nchi ya Tanzania imekuwa nyuma katika kuomba ufadhili wa masomo kwenye programu hiyo ikilinganishwa na nchi nyingine za Afrika.
Ukiangalia idadi ya wanafunzi wa Kitanzania wanaopata fursa hizi za kusoma Ulaya ukilinganisha na idadi ya nchi zingine zinazotuzunguka labda za ukanda wa Afrika, Kwa kweli hatufanyi vizuri sana. Kwa mfano sisi kwa wastani tunaweza kupeleka wanafunzi 6 mpaka 7 kwa mwaka. Lakini ukiangalia nchi zingine, kwa mfano hata Kenya, labda ukiangalia Nigeria, ukiangalia Ghana na nchi nyingine hata Uganda tu hapo, wanapeleka wanafunzi wengi. Kuna wengine unakuta hata zaidi ya 50, zaidi ya 100.
Neema anaeleza kuwa wanafunzi wengi hawana uelewa wa kutosha juu ya kuomba ufadhili huo. Hivyo ametoa wito kwa wanafunzi kuomba ufadhili huo, kwani Umoja wa Ulaya umetoa bajeti kubwa kwenye nchi za jangwa la Sahara.
Na tumeona kwamba uelewa wao ni mdogo kuhusiana na hizi fursa, kwa sababu wanafikiri kwamba ni fursa ambazo labda ni very complicated kupata, kitu ambacho sio kweli. Na vitu vingine ni wanafunzi wenyewe kutokujua zile application procedures, lakini namna ya kutengeneza application documents zao ziweze kuwa na kiwango kwa ajili ya kucompete na wanafunzi wengine kutoka mataifa mbalimbali, kwa sababu hii program ni global program, inajumuisha nchi zote duniani. Kwa hiyo inajumuisha wanafunzi kutoka mataifa yote duniani. Kwa hiyo iko very competitive. Kwa hiyo inahitaji wanafunzi pia wanaoomba waweze kutengeneza application zao vizuri ili waweze pia kucompete. Lakini tunapopita hivi mashuleni kwenye vyuo, ndo kama ulivyokuwa unaona, tunawaambia hii program ni nini, tunapita kuwaambia application procedures, lakini pia requirement, wanatakiwa kuwa na vigezo gani ili waweze kuapply, lakini pia namna gani wanaweza wakatengeneza documents zao na vitu kama hivyo. Vitu ambavyo wengine walikuwa wanaogopa hata kujaribu wakifikiri kwamba ni ngumu sana. Umoja wa Ulaya umewekeza fedha nyingi sana, na hasa kwa mfano kwa ukanda wetu wa Sub-Saharan Africa. Kwenye hii program tunayoifanya sasa hivi imeanza mwaka 2021 mpaka 2027. Tumeweza kupewa budget kubwa sana ambayo ni kama asilimia 25 ya global budget yote imewekwa kwenye Sub-Saharan Africa. Kwa ndio maana sasa hivi tunatumia nguvu nyingi kupita kwenye vyuo mbalimbali.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Sharifa Suleiman, Mlimani TV, elimu kwanza.
Afisa biashara mwandamizi masoko ya ndani wa Mamlaka ya Biashara Tanzania TanTrade, Mohamed Tajiri amewataka Watanzania kuhudhuria maonesho ya kilimo ya Afrika Mashariki yatakayofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Aklem Kumbata anarejea tena na taarifa hiyo.
Kuelekea maonyesho ya kilimo ya Afrika Mashariki yanayotarajia kufanyika jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Diamond Jubilee, afisa biashara mwandamizi daraja la kwanza masoko ya ndani Mohamed Tajiri kwa niaba mkurugenzi wa TanTrade Latifa Hamis amesema kuwa wajibu wa TanTrade ni kutafuta masoko ya ndani na nje, hivyo maonyesho hayo yatakuwa na tija kwa Watanzania, hivyo wajitokeze katika maonyesho hayo.
La kuwepo sisi hapa ni kuendelea kufanya kazi kwa pamoja na wadau ambao wanakuja kufanya maonesho ya ndani kutoka nje ya nchi, lakini kama taasisi pia inaturuhusu kufanya maonesho haya yaendelee kwa kuhamasisha kwa kuwataka Watanzania waende wahudhurie, kwa sababu maonesho haya yanaenda kutengeneza sura mpya kwa wazalishaji wadogo wadogo ambao wataweza kufungasha bidhaa zao na kupata teknolojia ya kufungasha bidhaa zao ili ziwe salama na kukidhi uhitaji wa masoko ya ndani na nje ya nchi. Lakini vile vile kama TanTrade tutakuwepo kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma kuhusiana na shughuli zinazofanywa na TanTrade, lakini kama ikiwa kama taasisi, jukumu lake kuu ni kusimamia, kuratibu, lakini pia kuhakikisha tunakuza biashara na kufacilitate ili wadau wetu waweze kufikia katika manufaa ya kiuchumi kwao binafsi, lakini pia kwa nchi kwa ujumla.
Kwa upande wake, meneja operation kampuni ya 361 Degree Benedict Msofe pamoja na Thomas James afisa masoko Weji Varos wamesema kuwa maonyesho hayo yataenda kuleta mapinduzi katika sekta ya kilimo.
Kwa maonyesho ya kwanza kabisa hapa Tanzania ya kilimo, na tunachokwenda kufanya kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 23 mwezi huu Novemba mwaka 2022, tunakwenda kuleta teknolojia mpya. Exhibitors ambao wanakuja wanatoka kwenye mataifa mbalimbali. Kuna exhibitor kutoka Nigeria, kuna exhibitors wanaotoka Italy, wengine wanatoka Uingereza na mataifa mengine ambao wanakuja na teknolojia mpya za kisasa kabisa ambazo zinatumika ulimwenguni. Kwa wanachokwenda kunufaika wa Tanzania au visitors ambao watatembelea maonyesho haya ni kule kufahamu teknolojia zipi, kwa sababu tunafahamu kwamba wasindikaji wengi wa vyakula wanapata changamoto moja kubwa ya Packaging, vile unavyoenda kubrand ile bidhaa yako. Kwa hiyo tunaenda kuleta stakeholders ambao wana take part kwenye the entire value chain kwenye mambo ya kilimo, kuanzia bidhaa ikiwa shambani, kwenye processing mpaka inavyoenda kufikia final consumers, na wanakuja na teknolojia ya hali ya juu sana kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta nzima ya kilimo kwa ujumla hapa Tanzania.
Food East Africa and Food Packtech Tanzania exhibition to witness and explore technologies, product lines of exhibitors from India and other countries in the product line in product segments of agrochemicals, agriculture technology, irrigation, food processing and packaging technology.
Akim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Mapinduzi Zanzibar zimeahidi kushirikiana katika kuwatambua diaspora na kuandaa mkakati wa kuwaunganisha ili waweze kuleta maendeleo hapa nchini. Hayo yamebainishwa wakati Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Stergomena Tax alipokutana na Waziri wa Nchi Ofisi Rais Ikulu Zanzibar Jamali Kasimu Ali visiwani Zanzibar. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Zungumza wakati wa ziara ya Stergomena Tax, Waziri Jamali amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inasimamia, inatambua na kusajili diaspora ili kuimarisha ushirikiano.
Upande wa swala la diaspora tunasimamia hilo pia, na tumeshaanza muda mrefu, tulishatunga na sheria hapa ya diaspora. Kwa hiyo tulishaanza jitihada za kuwa identify, lakini wazo letu kama ofisi kwamba kuona kwa vile wizara nayo imeanza uratibu wa jambo hili, basi tushirikiane kwa pamoja katika kuwatambua, kuwaregister na kwa namna yote vile swala la usimamizi, basi tuunganishe nguvu zetu zote katika kuwasimamia na kuwaendeleza diaspora ambao wako nje ya nchi yetu.
Kwa upande wa Waziri Stergomena Tax, ameshukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi zao za ushirikiano na kuwatambua diaspora.
Ofisi hii mpya, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa kutambua kwamba na wewe unashughulika na masuala haya, niliona tu nikuone, na tulikuwa tumeshaongea kidogo, ulinikaribisha. Kwa hiyo nimeitikia makaribisho kwamba tuonane na tuzungumze. Kwa hiyo kwa sababu hiki ni kikao cha mwanzo, ilikuwa tu ni kufahamiana zaidi katika hii portfolio mpya na kuona kwamba tunafanya kazi namna gani pamoja. Nashukuru kwa haya uliyoyasisitiza ya kuboresha ushirikiano katika coordination ya masuala yetu ya ushirikiano wa kikanda na kimataifa, lakini pia katika hiyo coordination pia katika kuwasimamia, kuwaongoza, kuwatambua na kuwatumia diaspora. Ni kuahidi tu kwamba tutafanya kazi kwa pamoja kama ambavyo umefanya na mtangulizi wangu, na sasa na mimi nitakuja niongezee pale mlipofikia kwa nguvu mpya.
Abdalla Hamza, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa hiyo inatupeleka katika mapumziko mafupi, na tukirejea ni habari za kimataifa. Na tumerejea baada ya mapumziko mafupi, na sasa tuangalie katika anga za kimataifa. Kamanda wa jeshi la kikosi cha pamoja cha Jumuiya ya Afrika Mashariki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jeff Nyagah, ameapa kuulinda mji muhimu wa Goma ambao unatishiwa na waasi wa M23. Tuungane na Abdi Kidunda katika habari za kimataifa.
Kauli ya kamanda huyo kutoka jeshi la Kenya inajiri wakati kikosi cha pamoja cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kikianza operation mashariki mwa DRC kudhibiti waasi wa M23. Kamanda Nyange amesema hakuna mtu yoyote atakayeudhibiti mji wa Goma na kuongeza kuwa wako tayari kuulinda mji huo na uwanja wa ndege. Wanajeshi wapatao 100 wa Kenya waliwasili katika mji wa Goma mwishoni mwa juma lililopita kama sehemu ya operesheni mpya ya pamoja ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inayokusudia kurejesha utulivu mashariki mwa Kongo. Chama cha Republican kimefanikiwa kuchukua udhibiti wa baraza la wawakilishi nchini Marekani kutoka kwa chama cha Democratic kulingana na ripoti za vyombo vya habari nchini humo. Kwa ushindi huo, Republican watachukua mamlaka ya kupinga ajenda za Rais Joe Biden katika miaka miwili ya mwisho ya muhula wake. Chama hicho pia kimeshindwa kuchukua udhibiti wa bunge la seneta katika uchaguzi wa katikati mwa muhula uliofanyika Novemba 8. Rais Biden amesema uchaguzi huo umethibitisha nguvu na uthabiti wa demokrasia ya Marekani. Matokeo hayo yanakuja siku moja baada ya rais wa zamani Donald Trump kutangaza nia yake ya kurejea ulingoni Mwaka 2024 katika kinyang'anyiro cha urais. Ukraine imedai kuwa imekabiliana na mashambulizi makali katika eneo la mashariki kutoka kwa vikosi vya Urusi ambavyo vinaongezwa nguvu na askari waliojiondoa katika mkoa wa Kherson na eneo la kusini. Mshauri wa rais wa Ukraine Oleksiy Arestovych amesema kupitia mkanda wa video uliochapishwa mtandaoni kwamba mapigano ni makali katika eneo la mashariki la Donetsk ikiwemo miji minne. Nikiripotia habari za kimataifa, Abdi Jafari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya Dunia Duara. Ulikuwa nami Asia Humudi. Kwa heri kwa sasa.